Yes, ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 2023. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Ndiye mwenye uwezo wa kuifanya Yanga ichukue kombe. Mimi ndiye mwenye ufunguo ambao nilifungulia Yanga kuingia nusu fainali, na mimi ndiye mwenye ufunguo wa kuwafanya wachukue kombe. Lakini walinitukana tena tarehe 25 wakanizihaki, na nikawaambia tena, nafikiri waandishi wa habari tulikuwa pamoja tarehe 25, na nikasema afuatayo kwamba leo kwa sababu wamedhulumu ile sadaka milioni 2 ya South Africa, milioni 2 ya huku wameshalipiwa, ya magoli ya huku washalipiwa, na nikataja wale watu, ikabaki milioni 2 ya magoli ya kule, na penyewe wamedhulumu na wamekaa kimya. Kwa sababu hiyo nikawaambia wasiende uwanjani tarehe 28 kabla hawajanipa ile sadaka yangu, ile shilingi milioni 2. Walinitukana akasema mimi ni nani? Mimi sio Mungu, kwamba wao wana uwezo wa kufanya wakashinda pasipo mimi. Nikawaambia mimi na wanawa tukutane uwanjani. Kilichotokea waandishi basi mekiona, wamechezea mkung'oto sawa sawa na neno langu. Hivyo basi nimefanya kikao na Mungu, Mungu apige ngurumo. Nimefanya kikao na Mungu, maana Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa rehema. Kabla sijasema kikao gani, kwanza nirudi kwa Ally Kamwe. Nina huzuni sana, nina masikitiko sana na tabia inayofanywa na Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga. Huyu bwana mdogo amekuwa na mambo fulani ambayo kama ni ya kijinga fulani. Juzi tarehe 25 wakati anafanya mkutano kule waandishi habari, na mimi nimefanya huko, akawa anasema anamfananisha yule refa msaidizi wa Simba, yule ni mzee, yule ni babake kabisa. Anamwambia eti kwamba kati ya yani akiwekwa yeye mzee, si mzee Mgunda, yule Mgunda kati Mgunda na Andazi anachagua Andazi. Ni namna gani mtoto kama yule yani mtoto kama yule anamziaki mzee kama yule? Ifikia hatua mambo ya mpira iwe ni mpira, mambo ya mpira yasije kuharibu heshima ya wazee wetu. Mzee Mgunda ni mzee, anatakiwa aheshimiwe hata kama Yanga wapo nusu fainali, na nusu fainali hiyo mimi ndo nimewaingiza, hakuna mwingine. Imenuma sana, imenuma sana. Hebu ngoja kwanza nimpigie kabla sijasema yanayoendelea. Namba yangu anayo, kila sijui kama atapokea. Ngoja nitumie simu ya sauti kubwa hii, watu mpigie.
Hawezi kupokea simu zangu. Na baadaye nitampigia rais wa Yanga hapa hapa. Sasa basi iko hivi. Ninamtaka sana Ally Kamwe aende akamwombe msamaha kwa magoti. Mimi kama mchungaji wa taifa, aende akamwombe msamaha mzee Mgunda kwa magoti.
Yeye ni mzee wetu. Mambo yao ya ushabiki wa mpira yasababisha kuondoa utu wa mtu, na kama asipoomba msamaha, ninaruhusu amfuate Manara. Manara zuri, amfuate Manara, watu wakae pembeni kule. Yani niombe TFF ichukue hatua kali wa kumfungia kabisa, akae benchi kwenye mpira. Inakuwa ni tofa. Huyo ni mtoto mdogo sana, sijapenda na sijafurahishwa. Sasa kwa sababu hiyo, naomba sasa niende kwenye pointi nyingine ya msingi. Nimekaa kikao na Mungu, akasema yeye ni Mungu, Mungu wa rehema. Niwaambie kwamba viongozi wa Yanga, mheshimiwa nani huyu rais wa Yanga, injinia nani anaitwa Harris na viongozi wa Yanga, nipo tayari kuwapa ushindi kwenye mechi ya marudiano ya huko, si ni wapi kule, ni Morocco Algeria.
Algeria.
Niko tayari kuwapa ushindi, haijalishi imefungwa goli mbili. Goli mbili zilizofungwa ni mimi niziruhusu. Ndio maana wachezaji wa Yanga wote walikuwa kama amelewa. Magoli yaliyofungwa yote si magoli ya ufundi, si umeona? Kama vile amelewa. Kwa nini?
Tayari wakilaniwa laana inafanya kazi. Sasa basi, ili waweze kushinda, ninaomba sasa viongozi wa Yanga ile milioni 20 waliopewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wailete miguuni kwangu hapa, wasipunguze hata shilingi. Ile milioni 20 waliopewa na Mheshimiwa Rais, ile milioni 20 waliopewa na Mama Samia Suluhu Hassan wailete kwangu, wanikabidhi, ili nami niwakabidhi ushindi waweze kufanya vizuri. Wakinipa milioni 20 ninaachilia ushindi, kombe watalichukua.